That our railway is free from vandalism, because we don't want to have mass accidents and we don't want evil people, including terrorists, to take advantage of that vandalism to cause deaths to the people of Kenya. Sijui kama tumeelewana. Na mimi nataka munielewe, wananchi na viongozi mnielewe. Nimeweka katika gazeti rasmi ya serikali sheria mpya ya kulinda reli na vile vile kulinda mabwawa ya maji ambayo yanatumika kupatia watu wengi maji. Hata hii bwawa letu la Thwake likikamilika, nitaweka katika hiyo gazeti. Na sasa sheria ya reli, sheria ya mabwawa yetu ya maji ambayo yanapatia wananchi wengi maji, kama Sasumua Dam, kama Ndakaini Dam, kama hii Thwake Dam tunajenga hapa. The law governing critical infrastructure now is the Protected Areas Act, Cap 204 of the laws of Kenya. Any person found within the vicinity of a protected facility, including the railway, critical water reservoirs, will be dealt with in accordance with the Protected Areas Act. That is the most serious and most punitive law. It is the law that guards State House. Iko ile facility, ile sheria inalinda ikulu ya rais, usalama pale ndio inalinda hii reli. Na ofisa wa usalama akupate pale bila idhini, ako na ruhusa kulingana na hiyo sheria. Mutula, utasomea hawa wananchi hiyo sheria. Read the Protected Areas Act. Hakuna procedure ya kuuliza swali ama ya kukutia mbaroni. Sheria inakubali akusafirishe mara moja ufike kwa shetani. Tunaelewana jameni? Tumesikizana? Leave the railway alone. Leave critical infrastructure alone. Those are national security assets. They are important for the security of our nation. They are important to be protected so that we don't have large scale loss of lives. Kama hii damu yetu ya Thwake. Can you imagine an evil person aende pale afanye maajabu pale? Si watu wengi wataumia? Si watu wengi watapata maafa? So we protect it with the highest legal standard. Na kupatikana pale hakuna swali, hakuna procedure, ni safari ya shetani. Sijui kama tunaelewana Makueni. So kaa kando na reli. Kaa kando na reli. Tuko na shida ya ndovu kusumbua wananchi hapa. Nimeamrisha timu yangu ya county ihakikishe kwamba katika muda wa wiki 2 wameketi na wameniletea suluhisho ya shida ya hii ndovu inasumbua wananchi hapa. I have also directed the county security team of Makueni and the county security team of Taita Taveta to have joint sittings under the co-chair chairmanship of Henry Wafula, County Commissioner Makueni, and Josephine Onunga, the County Commissioner of Taita Taveta. And in 2 weeks, you must come with a win-win and a fair outcome so that we can resolve permanently the problem of Mtito Andei between Makueni and Taita Taveta. And you must work with leaders. The Makueni team must work with the Makueni leadership and the Taita Taveta leadership. Sisi walinda usalama hatuingilii maneno ya siasa. Kazi yetu ni kufanya haki na kudumisha utaifa. Kwa hivyo ile mzozo iko pale Mtito Andei ni ya kibiashara, sijui revenue, sijui nini. Sisi unajua tunalinda Kenya nzima. Lakini vile inaendelea hiyo mzozo wa biashara na revenue utatuletea shida ya kiusalama.
Kweli si kweli? Kwa hivyo the two teams in 2 weeks I need a solution ili nikuje hapa tumalize hii shida ya kusumbuana na majirani hapa. Watu wa Taita Taveta ni watu wetu. Watu wa Makueni ni watu wetu. These are brothers and sisters. All of us are in the Republic of Kenya. Vile vile kuna shida ya Kalovo. Ni Kalovo? Kalovo. Ile pombe ambayo wazee wetu na vijana siku hizi hata wamama wazee badala ya kwenda kutafutia jamii zetu riziki, wanaenda wanakaa kwa pombe hiyo ya Kalovo kutoka asubuhi mpaka jioni. Kuna hata shida ingine ya hizi vileo vya sumu ambavyo vinawekwa katika chupa, watoto wanakunywa na kuzirai. Si ni kweli? Hiyo tumesema kama serikali ya kwamba vileo ambavyo havijahitimu viwango vya afya na viwango vya usalama wa umma, vileo hivi tumefunga viwanda vyote ambavyo vinatengeneza vileo hivyo katika Jamhuri ya Kenya. We have shut down all second generation manufacturers and distillers, and they have to apply afresh so that only those who meet quality and public health standards can be licensed. Na wale ambao wanatumika kusafirisha hiyo vileo, kupatia watoto bangi, kama hapo Emali kuna shida ya bangi pale Emali, wale watu wote wanatumiwa kusafirisha ama kuhifadhi hiyo pombe ya sumu na madawa ya kulevya, tumesema kwanza kabisa tuna kushtaki na sheria ya ugaidi, kwa sababu unaua watu wengi, kama wale watu wamekufa pale Kirinyaga, watu 20 kutoka kijiji kimoja. Hatutangojea tuwe na maafa ingine kama hiyo. Kwa hivyo tumesema vile vile ukipatikana wewe ndio unasafirisha hiyo gari yako, tutaitwaa kama serikali. You will forfeit that vehicle if it is being used to transport illicit alcohol or drugs. Vile vile tutatoa jengo lolote na tutailiharibu jengo lolote ambalo linatumika kuhifadhi madawa ya kulevya na vileo vya sumu. So we are going to be asking for ancillary orders from our courts. When we catch you transporting drugs and illicit alcohol, you forfeit the vehicle and the building that is used to store drugs and those toxic drinks. That building will be destroyed completely, and any assets will be forfeited to the state, and those assets will be sold, and the money will go to a fund which will rehabilitate the victims of your crime. Sijui kama tumeelewana. Kwa hivyo timu ya security hapa Makueni, Wafula, kama ulipambana na wale bandits wa Samburu, hii mambo kuna bandits wengine hapa, wale wanauza sumu na kuuza madawa ya kulevya, pambana nao vile vile immediately. Sijui kama tunaelewana. Watu waende kanisani, kuna dawa ingine. Mwende kanisani, watu watubu na kuwa wastaarabu, wachunge familia zao. Yeah, acha kupotelea huko, alafu unatuambia uko na uhuru wa kufanya vile unataka. We can't allow you to commit suicide. Suicide is an offense under the criminal law of Kenya. Kama una habari, sheria imesema ya kwamba ni makosa ya kisheria kujiua. Ndio unaona tukikupata wakati unajaribu kujiua, tunakushtaki.